Kuzungumzia juu ya maisha ya mwenye haki. Huyu ambaye anaitwa mwenye haki anahitaji aishi maisha ya aina gani? Maana si maisha tu ambayo inatakikana Mkristo aishi, ni maisha yaliyo na utofauti sana katika ulimwengu tunaokaa. Biblia inasema ya kwamba tuwe na mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunapokuwa na mfano wake, alikaa duniani lakini hakutenda dhambi. Kwa njia nyingine, maisha yake yaliangaza kulingana na vile alivyoishi. Nami nataka tuangalie na wewe kwenye kitabu cha Waefeso, sura yake ni chapter 4 verse 25 to that one. Au tumalizie mstari wa mwisho kabisa wa 32, ambayo inasema, nitasoma sasa. Basi ufueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwimbaji asiimbe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Verse 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mistari hiyo ni mingi na maneno hayo ni marefu, lakini nataka nikwambie lile linalotakikana maishani mwetu ni gani? Ni mambo gani tunayohitajika sisi wenyewe kujitenga nayo? Wakati mwandishi anapozungumza, kuna mambo ambayo ameanakili na inaonyesha tabia ya mtu wa kawaida. Lakini Paulo anaponakili, alinakili kwa sababu ya kanisa la Kristo. Kanisa la Waefeso lilikuwa katikati ya kijiji kilichokuwa kiovu, kilichokuwa kimejaa miungu ya kila aina. Na hapo ndipo alitaka kurekebisha tabia na mwenendo wa wale wa Kristo aliyowapata pale. Iwe aliwahubiria, iwe aliwapata baada ya safari yake kwa mrefu, lakini hapa anawanenea, anawaambia ondoweni vazi hilo linalofanana na tabia za ulimwengu, kwa sababu hauwezi itwa Mkristo lakini matunda ya Ukristo haimo ndani yako, iko nje. Nami nasema ni mambo gani inayohitajika kwako au kuwekwa kando ili tuwe na maisha yaliyoweza dhihirisha uwepo wa Mungu au kazi ya Bwana. Biblia inasema namna gani? Ondoa mambo haya, ondoa uongo ndani yako na kuishi katika maisha ya kweli. Unapoondoa uongo, na mimi wanapenda kusema hivi, je, Mkristo anaweza danganya? Mkristo huwa anadanganya?
Maisha haya tunayozungumzia ni maisha inayotakikana mpendwa yawe wazi. Na Mathayo akasema ikifika mahali ya kusema ndio, iwe ndio. Ikiwa ni mahali pa kusema la, sema la. Na ikiwa la, ibaki ikiwa nini? La. Hiyo ndiyo maisha inayopaswa mimi na wewe tuweze kuishi. Kwa hivyo jambo lingine, ondoa uongo, nena ukweli. Na maandiko ambapo tumesoma wapendwa, imezungumza mambo mengi. Basi ufueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Kama wewe ni wa muhimu katika mwili, hivyo basi mwili uweze kujengwa na viungo vyote, maana wewe ni wa muhimu kwa mwenzako. Lakini kao na hayo tufanye nini? Muwe na hasira ila msitende dhambi. Mkristo unaweza kuwa na hasira, na kuna mwingine anasemanga mimi niko na hasira mbaya, ninaweza ua. Lakini hapa maandiko yanasema ya kwamba atakana kwamba utakuwa na hasira, maana wewe ni mwanadamu wa kawaida na unaweza kosewa na mtu. Hivyo basi uwe na hasira lakini usitende dhambi. Kutenda dhambi kisema namna gani? Unaweza kuwa na hasira na mwishowe uchukue hatua ya aina fulani, aidha kupiga mtu au mtupie kitu umuue, utabaki na kesi siku zako zote. Maana hasira yako, ulipokasirika kuna kitu kilifanyika. Na hapa onyo ni hili, hata kama utakuwa na hasira mpendwa, ili maisha yako iwe sawa, ondokea hiyo hasira polepole na uondoke huyo jirani yako na umwambie, Bwana nisaidie jambo hili niliondoe maishani mwangu, lakini nisitende jambo lolote mbaya. Na hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba uwe na hasira lakini usitende dhambi. Maisha yako kama mwenye haki hauwezi yathibitisha mpaka uamue kuondoa yale yanayoweza kukusukuma mpaka uonekane wewe ni mkosaji. Jambo lingine, verse 28 nasema hivi, mwimbaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Elewa hii. Mkristo, kazi ni nzuri, iwe ni biashara unaoifanya ni biashara nzuri, maana hapa maisha ya mwenye haki ni kama ubao uliowekwa mahali fulani, unaonyesha tabia ya mtu. Na kama ni hivyo basi, tusiwe wavivu kwa kufanya kazi. Onyesha mfano ulio sawa wa wewe mtu wa Mungu, na maisha yako watu watasema ni kweli huyu mtu ni wa Mungu, kwa sababu hata mikono yake anafanya kazi nayo tena kwa bidii. Maandiko imesema ili upate kitu cha kumpatia aliye na mahitaji. Maana sisi wote hatufanani, sisi wote hatutoshani. Kuna wengine walio na mahitaji mengi. Sikia nikwambie, Biblia inasema hivi, nyakati za kale kanisani, hapo ndipo watu wangekimbia na wapate suluhisho, hasa kama kipindi cha kina Petero na wale wengine walisema tuchague watu kadhaa watakaoshughulikia wale wasiojiweza. Hii ni kusema nini? Kulikuwa na watu walifanya kazi wakaleta miguuni pa mitume, nao mitume wakapelekea wenye mahitaji. Kwa hivyo injili ikasonga hivyo, injili ikaendelea hivyo. Kwa hivyo injili inaweza songa kulingana mwenendo wetu au tabia yetu, kwa sababu ya kile tunachofanya. Na hapo ndipo utaondoa kila aina ya uvivu au uzembe. Jambo lingine ambalo Biblia inasema ya kwamba tuondoe, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali hilo njema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanao kusikia. Unaweza kosa kunipiga na mikono, lakini maneno ya kinywa chako ni makali kuliko upanga. Haleluya. Kwa hivyo jioni anataka kusema nini? Hebu kinywa chako kinene maneno itakayosababisha mtu mwingine akiisikia ni kana kwamba ni dawa unayoiachilia maishani mwake, na kutoka hapo anabadilika. Unajua Biblia inasema ya kwamba mimi na wewe tuwe mfano. Mfano wa aina gani? Mfano wa kufikia hao wengine walio na mahitaji. Lakini jambo la kwanza, aliye na hitaji la roho, roho yake imeumia, maisha yake imeumia. Ila alikutana na mtu ambaye alitamka maneno maovu, mabaya, machafu, roho yake ikaumia. Wewe mtu wa Mungu, tafuta maneno yaliyo matamu ya kumjenga, ya kumuimarisha huyo mpendwa, ili maisha yake ibadilike, ibadilike, ibadilike. Angalia maneno Yesu alisema alipokutana mtu aliyekuwa amepagawa na mapepo. Alipokemea mapepo, huyo mtu alimwambia namna gani? Nitakufuata kokote uendako. Naye akamwambia hapana, usinifuate. Rudi nyumbani ukawaambie watu vile Mungu amekutendea. Kwa sababu ya nini? Walimuelewa. Walimuelewa huyu ni mtu aliyepagawa, aliishi makaburini, alijikatakata na chuma na mawe. Sasa rudisha ushuhuda kwa watu wa kwenu ili waelewe kuna kazi Mungu anaweza ifanya. Na hivyo ndivyo maisha ya mtu wa Mungu mwenye haki inapaswa kuwa, ya kwamba unaweza kuwa mfano ulio sawa maishani mwako na maishani mwangu. Kwa hivyo tunapojifunza kile tunachopaswa kuondoa, lazima ujue kwamba maneno yako ni ya maana sana. Maneno yako inafaa sana wakati unapojenga mtu mwingine. Verse 30 inasema hivi: wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Msikubali kumhuzunisha Roho Mtakatifu aliyekaa kana kwamba ni muhuri mliowekwa na yeye maishani mwenu ili muitwe wa mbinguni. Lakini sasa baada ya hapo kuna mambo inaonekana ikichipuka maishani mwenu, na hapa ndipo tunaonywa, ondoweni kila aina ya ubaya, uchungu, hasira, matukano. Hebu niambie, wewe ni Mkristo, lakini usimame karibu na jirani yako, ujishike, sijui kama unataka 16, uanze kumtukana ukiwa hapo mbele, na unamwambia kuokoka si ujinga, na utanikalia. Hakuna picha kamili itakaoonekana ya Mkristo. Hakuna picha kamili itakaoonekana ya mtu wa Mungu. Utakuwa mbaya kuliko yule Ambaye hajaokoka. Na tunaweza zuilia wengine waingie mbinguni kwa sababu maisha ya mwenye haki haifanani na wewe. Hii maneno ni makali, lakini inahitajika kila mtu wa Mungu ayajue. Na ndio sababu maandiko iliandikwa ili jambo la kwanza ituonye, jambo lingine iturekebishe, jambo lingine ituadibishe, tutende kulingana na mapenzi ya Bwana. Kitabu cha Wakolosai 3, Wakolosai 3 mstari wa 8 na wa 9 inasemaje? Wakolosai 3:8 na 9. Lakini sasa, si jana na si kesho, lakini sasa yawekeni matusi. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu, yaondoeni. Wacheni vinywa vyetu wapendwa viwe vinywa vya kubariki, lakini sio vinywa vilivyonena, vilivyobeba mambo mengine ambayo haistahili maishani mwako. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Msiambiane uongo. Ni mtu mmoja alisema kwamba hakuna mtu anayesema uongo, maana uongo ni wa kujiokoa. Wacha hao wajiokoe, yakiwa mtu wa Mungu ubaki na ukweli, maana ukweli utakuweka huru mpendwa. Maana kunena uongo ni kuwa mjanja, na unapo mjanja unaendelea kujichafua wewe mwenyewe, vile unavyoonekana, vile unavyokaa, unajichafua wewe mwenyewe. Nami nasema hivi, usikubali kujichafua kama mtu wa Mungu. Hakuna haja kujichafua. Na ndio sababu tunatakikana mimi na wewe tubaki watu wa Mungu, tubaki wenye haki, tubaki watakatifu. Hatuwezi itwa watu wa njia hiyo kama nyakati za Biblia, lakini tufanane na watu ambao ni wa dunia. Hatutakuwa mfano ulio bora. Lazima tutafute namna ya kukaa. Hapo imesema nini? Kila neno linalotoka kwenye kichwa cha kinywa chako lazima wewe mwenyewe ulichunge ili liwe na ladha. Lipepete hiyo neno, pepeta hayo mazungumzo, uone kila taka ya mazungumzo imetoka, umebakisha neno ambao ni sawa, neno ambao ni safi. Ukimwambia neighbor, sasa wewe ni mtu wa Mungu. Si mtu wa rika yako au mtu aliye chini yako, aliye juu yako, atajua huyo mtu wa Mungu ako na neno linaloweza leta uponyaji kwa wakati wake. Maisha ya mwenye haki, maisha ya mwenye haki inahitajika itengwe na hali zote. Na ndiyo sababu Biblia inasema ya kwamba na hiyo taifa la Israeli ni hazina yangu. Na kama ni hazina ya Mungu, Mungu ataitunza kulingana na vile itakavyojitunza. Kama saa hii sasa wanapigana na Palestina. Kwa hivyo jambo la muhimu kusema namna gani, tunapowaombea tunahitaji mfano wao uwe kwetu. Sababu ya nini? Maisha. Muturire, muikarire, maisha. Maisha yako inahitajika mpendwa, ifanane na vile unavyoishi. Si unene hivi na unaishi hivi vingine. Hapana. Jumapili tulisema Eliya aliuliza mfalme Ahab, taifa la Israeli litaishi kwenye nia mbili mpaka lini? Kwa hivyo mtu wa Mungu anahitajika ambaki kwa nia moja.
Nia kama iliyokuwa na Kristo. Nia iliyokuwa na Kristo ilikuwa ya amani, ilikuwa ya uponyaji, ilikuwa ya ushindi, ilikuwa na neema nyingi. Hiyo nia iliyokuwa na Kristo iwe nao pia kama watu wa Mungu. Lakini nia mbili, uko hapo leo, kesho uko hapa, unasema namna gani? Kuna wakati utafika, kitambo ufike mwisho umepotea njia. Maana uliishi kwa nia ngapi? Kwa nia mbili. Na nia mbili, mpendwa, si kujiponya, ni kujiangamiza. Maandiko ambayo nasoma leo mara nyingine inasema weka mbali, weka mbali, weka mbali. Kwa nini inasema weka mbali? Kitabu cha Petro wa kwanza 2:1 inasema nini? Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Mambo hayo ambao umewahi jua kuna mtu ambaye analetanga masingizio mpaka unafutwa kazi. Ni kweli au sio kweli? Yes. Nakuta mtu wa Mungu, si kitu kikubwa kilifanyika, lakini mwingine anaenda anachochea, anachochea, anachochea mpaka warning inatolewa. Na mbala itolewe first na second, inaambiwa last warning. Lakini ya kwanza hukuiona, ya pili hukuiona, maana aliyepeleka ni mtu wa kusingizia, roho chafu. Hata kuna wamama wanaweza singizia mama mwingine afukuzwe na mume wake. Maana huyo mke wako tulimuona na tulimuona ni kweli, na alikuwa na nguo aina fulani, alienda mahali fulani na akaingia hapo. Na hata pia akitoka tulimuona aliingia gari fulani. Huyo mama, Mungu asipomtetea shida tokea. Maana roho wa uchochezi mara nyingi unaandama watu wa Mungu mara nyingi. Na mimi naleta onyo mpendwa, na ndio sema kinasema kwamba weka mbali, wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Verse 2 inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili isiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Nasema nini? Kwa nini Petro anasema tutamani maziwa ya akili na si ya kiroho? Hapo mniangalie vizuri. Maziwa ya akili. Hoja nyingine, mtu wa Mungu anahitajika kukomaa akili ili usiwaze kama mtu wa ulimwengu, uwaze kama mtu wa kiroho. Na tunapotamani maziwa ya akili isiyochafuliwa, isiyotiwa vitu vingine, ni pure, hapo ndipo tutaonekana kukua kwetu. Na ninapokuwa ni kusema nini? Nimeanza kuingia kwa kiwango kingine, na kiwango hicho kitanifanya niachane na yale niliyokuwa nayo. Mtoto mdogo akianza kutambaa huwa anatamani kusimama. Akishasimama huwa anatamani kutembea. Na akisimama hivi bila chochote, anajaribu kanyanga, akianguka anaamuka. Maana anataka kuondoka kwa kiwango cha chini aingie kwa kiwango kingine.
Anaweza okoka, lakini mwambie aombe, atatoa jasho, anaweza patwa na pressure, maana hajawahi omba, maana alikataa kukua ya maisha ya maombezi. Ambia hiyo Mkristo leo hii, fungua Biblia mahali fulani tusomee, atatetemeka mpaka atoe jasho, karibu azimie, maana alikataa kukua kwa kulisoma neno la Bwana. Mwambie hiyo Mkristo, ni wakati wa kutoa ushuhuda na kanisa limejaa. Toa ushuhuda vile Bwana amekufanyia. Hajawahi zungumza mbele za watu, mwambie azungumze, anaweza zimia. Sababu ya nini? Alikosa kukua. Kwa hivyo tunapoambiwa tutamani maziwa ili tuweze kukua, kusema nini? Toka kwa hiyo kiwango huko mpendwa, upande kwa kiwango kingine cha maisha. Maana maisha yako ni muhimu sana. Wengine wetu hatukuzaliwa kama tunajua kusoma Biblia. Ni kutamani, tulitamani kuijua ili tuweze kusimama imara hata wakati hakuna neighbor anayeweza kukutia moyo kwa neno la Bwana. Wewe mwenyewe ukiwa peke yako unaweza soma neno la Bwana, unaweza omba, unaweza mtegemea Bwana, maana ulitamani kukua kiroho. Tamani kukua kiroho ili maisha yako yaweze kusonga, na inaposonga mambo inakuwa sawa. Na Bwana atukuzwe sana. Niseme hivi, kuna mahali pamesema ya kwamba na uondoe unafiki. Mkristo anakuwa na unafiki. Unanena maneno lakini ndani yako hauna uhakika. Tunaambiwa tuondoe kila kitu ili maisha yetu yamwangaze Kristo, maisha yetu yafanane na Kristo. Na inapofanana na Kristo, hapo ndipo tutakapoanza kueleweka sisi ni watu wa aina gani. Na kwa hayo machache, Jehova alibariki neno lake. Tunapomalizia, nataka niombe. Jehova Bwana Mungu aliye hai, leo hii nimezungumza neno lako juu ya maisha ya mwenye haki. Ni mambo yapi yanayopaswa kujitenga nayo na kujiondoa kwayo ili aweze kufanana na maisha ya mtu aliyeokoka na maisha ya mtu anayesonga mbele. Ninaombea kila anaye aliyenisikia jioni ya leo, Roho Mtakatifu wa Bwana watangulia watu wako. Roho Mtakatifu wa Bwana wanenee, wafikishie ujumbe huu Bwana, na ili maisha yao Jehova Mungu yakaweze kutekeleza wajibu ulio wako Bwana, wa kuwa watu waaminifu na watu wanaofanana na wewe siku baada ya nyingine. Inatangaza neema yako juu ya kila moja moja wetu, wamama, wazee, vijana, wasichana na hata watoto wadogo. Inawaombea Bwana wa Bwana ukaweze kuwaelekeza na kuwatendea sawa sawa na mapenzi yako. Mkono wako Jehova Mungu uwe juu ya maisha yao unapowaelekeza na hata unapowahudumia sawa sawa na hali zako Mungu wetu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kusema amen. Mungu wetu awabariki, awape wiki ya baraka na neema ya Kristo iwe pamoja nanyi nyote, na Mungu wetu awabariki sana. Amen. Amen. Amen.